Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu ya
Asante. Ni katika piga kelele za shangwe kwa Bwana, kwa maana ni mwaka mpya. Bwana, endelea kumshangilia Bwana. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema. Mama, karibu kwako mafuta wa Bwana, mtumishi wa Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza neno la mwaka, alafu tutaomba. Waombaji, tunaomba mtulie. Amina. Bwana apewe sifa. Leo ni siku tunauaga mwaka 2018 na tunaukaribisha mwaka 2019. Naomba usimame uage mwaka 2018. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bwana apewe sifa. Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Neno la Mungu linatuambia msiyakumbuke mambo ya zamani, wala msiyatafakari mambo yaliyopita. Najua mwaka jana pengine umeugua. Najua pengine mwaka jana umepata misukosuko. Mwaka jana pengine ulifutwa kazi. Mwaka jana pengine ulikosa pesa, biashara haikwenda. Hayo yote Mungu anajua. Mateso uliyopitia, aibu uliyopitia, madeni uliyokuwa nayo, lakini Bwana anakuambia usiyakumbuke mambo ya zamani. Huu ni mwaka 2019. 2018, bye bye na mateso yake. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae unatafakari yaliyopita. Usikae unayakumbuka mambo ya zamani. Leo tunafungua ukurasa mpya. Leo ni mwaka mpya. Leo ni mwezi wa kwanza. Ya zamani yamepita. Mstari ule wa 19, neno la Mungu linasema Bwana atatenda jambo jipya. Jambo hili litachipua kama uyoga. Jambo hili litakutokea. Je, utajua huyu ni Bwana? Mungu anaenda kutenda muujiza kwako kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kuondoa mateso yote kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kuondoa misukosuko yote kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kuondoa aibu yako kwa jina la Yesu. Itakuwa kinyume cha matarajio ya maadui zako. Wale waliokuwa wanasema tumlole wataaibika. Mungu atafanya washangae. Maisha yako yataenda kuwashangaza wengi, maana yale waliotarajia hayatatokea. Maana kwanza umeshavuka. Kwanza umeshavuka. Mwambie shetani nimeshavuka. Ulikuwa unafikiria ningekufa, sikufa. Ulikuwa unafikiria ningefilisika, sijafilisika. Ulikuwa unafikiria ningelazwa, sijalazwa. Niko kanisani. Shetani bye bye. Mateso bye bye. Mungu anaenda kutenda jambo jipya. Kaa na matarajio. Jamani, yale mambo uliyokuwa unatarajia mwaka wa 2019 ndio utayapata. Ulikuwa unategemea kupata gari, 2019 ndio mwaka wako. Kama nakuona ukiendesha, kama nakuona ukiendesha. Nafikiri utaomba lifti mpaka lini? Utapanda bajaji mpaka lini? Utapanda bodaboda mpaka lini? Enough is enough. Enough is enough. Tunafungua ukurasa mpya, mambo mapya, mwaka mpya na mwezi mpya. Haleluya! Hebu mcheke shetani. Nimekuwa kinyume na matarajio yako. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Ule ugonjwa uliokujia hautauona tena. Yale mateso yalikutesa, watu watajiuliza huyu ni yeye au sio yeye. Watakuona na tanite, wale wasiopata mimba wamekawia kuzaa. Yaani watu watakuona unaenda kliniki na tanite lako. Ah, jamani umechoka, unatema mate kwenye kikopo.
Sita. Ay. Naona watu kwenye kituo cha Mwembe Kazi wakikimbilia kazini, wamepata kazi, watu wamepata kazi. Bwana apewe sifa. Amen. Naona mtu ameshika funguo, siweza kuingia funguo zake za gari. Naona mtu anaminya tu geti linafunguliwa. Hiyo ndio nyumba yake hiyo. Pokea nyumba kwa jina la Yesu. Pokea gari kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu simama mshukuru Mungu, umevuka. Mwambie Mungu asante. Asante, nimevuka toka 2018 naingia 2019. Asante Mungu. Wengi wamekufa, mimi sijafa. Nimeona majeneza mengi lakini sio ya ndugu yangu. Mungu. Nimeona watu wakiteseka lakini sio mimi. Mungu asante. Asante Yesu. Asante Bwana.
Baba, tunasema asante, asante kwa kutupigania. Mungu wetu umetuvusha, ukatutoa kwenye weke, ukatuweka Bwana salama, ukatutetea jemadari, ukatutetea Mungu wetu. Asante, umetuvusha salama. Lihimidiwe jina lako Mungu wetu, Bwana wa mabwana, asante. Mungu wa miungu, tunasema asante. Wewe mwanzo na mwisho, asante. Ulianza pamoja nasi Januari, umemaliza Bwana, na sasa umetuvusha. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, katika jina la Yesu.
Oh, sina ruhusa. Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaingia katika neno letu la mwaka mpya. Tunaenda kufungua kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7. Naomba na mwingine alifungulia Amosi 9:13 na Mwanzo 26 mstari ule wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, nao wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno, wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na hao wana wa Israeli. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi na kuendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao hao wana wa Israeli. Aliyepata Amosi.
Angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimaye atamfikiria avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikiria apandaye mbegu.
Amen.
Nayo milima itadondoza divai tamu.
Ni ule mstari wa 13 tu. Bwana asifiwe sana. Kwa Kiingereza anasema vizuri zaidi.
Amen.
Anasema Mungu anaenda kufanya jambo jipya, ya kwamba hao wapandao mbegu sasa watawapita wale wavunao. Yani you will take the reapers. Anasema the sowers shall overtake the reapers. Yani walikutangulia, it is okay. Kwa sababu ni mwaka 2019 ni mwaka wa ukamilifu. Mwaka 2019 ni mwaka wa uzazi. 9 ni kuzaa. Miezi 9 mwanamke akiwa na mimba lazima azae. Yaani mwaka huu lazima uzae. Mwaka huu lazima uongezeke. Mwaka huu lazima mambo ya kunyokee. Huu ni mwaka wa kazi, ni mwaka wa kazi kwa bidii. Mwanzo 26:12, naomba tena na yeye aliyepata aweze kusoma.
Mwanzo 26 Mstari wa 12, Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wako tayari kufanya kazi 2019? Tena kazi kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wako wa kuvuna na kuongezeka. Utakuwa ni mwaka wako wa kuona miujiza ya Mungu. Ulikuwa ukisikia wengine wamepata miujiza, lakini 2019 inakuwa ni wewe ndio watu watakushangaa ukipata miujiza. Umekuwa ukisindikiza wengine airport, au kuwasindikiza wasafiri, au kuwapokea na matarumbeta. Aya, 2019 itakuwa ni zamu yako. Tutakuja airport kukusindikiza wewe. Ukienda Ulaya kwa jina la Yesu. Ukienda Marekani kwa jina la Yesu. Ukienda Dubai kwa jina la Yesu. Ukienda China kwa jina la Yesu. Shangilia, shangilia mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi hapa ni wewe na mimi kufanya kazi. Isaka alipanda. Alipopanda alivuna sana. Hapa nasema tena, yeye apandaye atampita yule avunaye. Yaani haijalishi kwamba walikutangulia kujenga, haikujalishi kwamba walikutangulia kulima, hawakujalishi kwamba walitangulia kupata kazi, lakini mwaka huu Mungu anaenda kutenda jambo jipya. Anaenda kukufanya uovertake. Sijui wanaoendesha magari wanajua. There is an overtake anointing. Madhabahuni, sijui kama naongea na watu. Haleluya. Yaani watu wanaendesha, wewe utoa overtake. Utoa overtake. Haleluya. Haijalishi alikutangulia, lakini utampita kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna upako wa kumpita yeye aliyekutangulia kwa jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wako. Mungu atatenda maajabu. Mungu atachekecha biashara. Mungu atachekecha kazi za watu. Oh, jamani, ni wakati wa kutenda miujiza ya Bwana na kutaka ionekane mbele yetu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Inasikitisha unapoingia katika kanisa la Mungu. Wangapi wameajiriwa? Unakuta labda robo. Wangapi wamejiajiri labda wana biashara zao? Watu wachache. Hiyo itakuwa ni historia katika kanisa hili. Wote mtaajiriwa kwa jina la Yesu. Wote mtafanya biashara kwa jina la Yesu. Wote mtaanza upya kwa jina la Yesu. Umaskini bye bye. Umaskini bye bye. Wengi nikisema pokea, pokea majumba pi, wengine wanadaka, wengine hawadaki, wengine wanaangalia wenzao. Mungu halazimishi mtu. Wafilipi 2:13 nasema Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao kwa njia ya kutaka kwao, kwa njia ya kupenda kwao. Katika nini Wafalme wa Yohana wa 3 ile sura ya kwanza, mnakumbuka sura ya ule mstari wa pili anasema, mpenzi, nataka ufanikiwe katika mambo yako yote pamoja na roho yako. Yaani kama vile roho yako pamoja na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka uwe na afya, Mungu anataka roho yako ifanikiwe, lakini anataka pia ufanikiwe katika mambo yako yote. Mimi nataka uwe na afya njema.
Mimi nataka uwe bilionea. Mimi nataka uwe mfanyi biashara mkubwa. Mimi nataka uende kazini, lakini kwa njia ya kutaka kwako. Ninapoleta upako wa mafanikio, na wewe pokea, na wewe fanya kazi, na wewe uwe serious. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme ni wengine tu, utawaacha wenzako wanainuka, wewe umebaki. Hela haziwezi kuja chini ya mto. Pesa zitakuja kama unafanya kazi kwa bidii. Na kauli mbiu ya rais wetu hapa ni kazi tu. Kama ulikuwa unafanya kwa ulegevu, sasa hivi anza kufanya kwa bidii. Utakapofanya kwa bidii, alafu muulize Mungu, ulisema nikifanya kwa bidii, mchungaji alisema ndabarikiwa, mbona sioni baraka? Wengi ni wavivu, wengi wanapenda tu kikundi cha maombi. Kikundi cha maombi kanisani lazima wawe na kazi pia. Haleluya! Mnanielewa? Tunaomba na kazi. Sio unajua mimi nimekaa kule tulikuwa kwenye maombi, sawa, utakula nini? Huwezi kwenda dukani au buchari ukanena kwa lugha. Urabanda silala sibanda, hawezi kukupa nyama wala mkate. Lazima utoe pesa. Fanya kazi. Haleluya! Yesu apewe sifa. Wangapi wananiahidi tutafanya kazi kwa bidii? Amina. Na usichague kazi. Kazi ni kazi tu. Na wewe ni nani usifanye kazi? Mimi naona wake za mawaziri, naona watu wenye vyeo wana kazi wanafanya ya ziada, pamoja na kwamba wameajiriwa. Lakini wewe hujaajiriwa, lakini huna hata kazi, hata genge. Hushughuliki hata kabiashara kamkaa. Umekaa baba mwenye leo hajaacha chochote. Sawa sawa. Haleluya. Kila mtu anaweza kufanya kazi, na ukifanya Mungu atakubariki. Nataka wote tuwemo kazini. Nataka nikutembelee kazini kwako nikubariki. Nataka nikutembelee dukani kwako nikubariki. Nikutembelee shambani kwako nikubariki. Mheshimiwa Masinga ni wakili mkubwa sana. Ni mtu ameajiriwa. Ni mtu ana uwezo, lakini ana mashamba analima. Haleluya! Tunakulaga zabibu kutoka Dodoma za shambani kwake. Tunakulaga karanga kutoka Dodoma za shambani kwake. Tunakulaga mchele kutoka Dodoma wa shambani kwake. Malimbuko, mchungaji, malimbuko. Sasa kama yeye pamoja na kazi, pamoja na cheo, pamoja na uwezo, anafanya kazi ya ziada, wewe je? Muulize mwenzako, wewe je? Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa tuko pamoja. Mnanielewa, tuko pamoja. Wangapi wananiahidi tutaanza kufanya kazi? Kazi. Tunataka tuwe madeni free. Yaani hakuna madeni. Fanya kazi, ulipe madeni. Fanya kazi, watoto waende shule. Fanya kazi, uwe na nyumba yako mwenyewe. Fanya kazi, uvae vizuri, ule vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Usipofanya kazi utakuwa unanungunika. Mchungaji, kwa kweli niombee, hali yangu ni ngumu sana. Kodi ya nyumba inaisha na itaisha na watatoa vitu nje. 2019 ni pasi kwa pasi. Tutaambizana uso kwa uso. Kila mtu akanionyesha biashara yake. Kila mtu akanionyeshe kazi yake. Kila mtu akanionyeshe. Unaishije jiji kama hili? Unaishi kwa kuombaomba kanisani?
Unaishije? Mimi nakuuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu awe na kazi, kila mtu ashughulike. Bwana anasema asiyefanya kazi na kula asile. Lakini wewe unakaa kwa nani? Kwa dada. Wewe unakaa kwa nani? Kwa mjomba. Wewe unakaa kwa nani? Kwa shangazi. Itakuwa ni mwisho mbaya. Yaani wengine wapo wapo tu, niko Dar es Salaam, rudi kijijini basi. Yupo yupo tu. Ubalozi fulani ulikuwa na mpendo ameokoka, wakaniambia tuletee wakaka walokole waje kuwa walinzi. Mwezi wa pili amefutwa kazi. Nikauliza kwa nini? Mchungaji pale mbu wake wakubwa sana kama njugu. Ukiwa mlinzi si lazima mbu ni rafiki yako. Mlinzi wa usiku eti jamani. Akasema kuna mbu wakubwa, yani wanafanana kama karanga. Nikasema afadhali na wewe unang'atwa na mbu mnyama, wenzako tunang'atwa na mbu watu. Usituone hivi. Saa zingine unatembea umeng'atwa mpaka unatembea kama huna nguo. Bora kung'atwa na mbu utakayemnywea metakafin au mseto. Huyu ni mbu bora, lakini wako mbu watu wanang'ata mpaka unakonda, wanang'ata mpaka unataka kuhama mji. Lakini bado tunadunda, lakini bado tunafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna Dr. Manumbu, ni mchungaji lakini ni daktari na ana kidispensary. Mke wake nesi. Si nzuri jamani? Shughulika. Mimi natakiwa kustaafu. Kama ningekuwa nimeajiriwa serikalini, si mnaona umri wangu? Japo na yani kidogo angalau bado oda.
Miaka 60 mbele bado.
Nikitembea, manake hawaweki hata mishumaa. Wenyewe wanajua wataweka mishumaa mingapi. Hawaweki hata mishumaa, siwezi kupuliza yote. Maana ni mingi mingi mingi. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na mimi mbunge, nafanya kazi serikalini, mimi mkurugenzi wa St. Mary. Si nzuri jamani? Mimi askofu wa kanisa kubwa. Haleluya. Lakini bado nafanya kazi. Nafanya kazi mpaka nalala na viatu. Mpaka nasahau kula chakula cha jioni. Nafanya kazi kwa bidii. Sikuachiwa mali na baba yangu wala na mume wangu. Nimefanya kazi kwa bidii, Mungu ameniwezesha. Na wewe ukifanya kazi kwa bidii, Mungu atakuwezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Usijidekeze. Sasa hivi si wakati wa kudeka. Mwanamke ukilia na mwanamume analiaga. Sasa utamlilia nani? Zamani wenzenu, enzi zetu, ukilia mwanamume anakuhurumia. Nyamaza dada, siku hizi na yeye ana msiba. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wangapi wananiahidi tutaanza kufanya kazi? Na semina inaanza kesho jioni. Kesho jioni tunaanza semina ya kufukuza umaskini kwa siku 7. Tutakuwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Kila jioni nitajitahidi ni kuoshe miguu, umaskini uondoke.
Labda watu walikupinga usifanikiwe, tutaenda kuosha miguu, tutafanya ibada ya meza ya Bwana, tutafanya upako wa mafuta, tutaenda kukanyaga Bethesda, kisima cha Bethesda. Ibada zote nitakuwekea mikono, nitakutamkia baraka, nitakemea mapepo. Yaani tuanze mwaka tukiwa fiti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sijawatamkia mwaka wa nini bado. Bwana asifiwe sana. Hivi ni virungu na vipanga, virungu na vipanga.